Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Sifa zote njema ewe Mwenyezi Mungu ni zako. Wewe Mwenyezi Mungu tunakuomba utuongoze. Mungu Baba, talanta ndani ya watoto imeandikwa kwa vitabu.
Kwa salimu ni msimamizi wa FKF katika jimbo hili la Vihiga ambaye ni Josephat Mayanja ambaye pia ni mzaliwa wa hapa Luanda South Ward. Kwa pamoja pia yuko pale Omoro. Omoro, nimekuona, kazi yako ni kazi nzuri. Jezi safi, licha kwamba kidogo hatupelekani vizuri, maanake mimi ni wa Manchester United. Vile vile yuko pale Mheshimiwa Peter Lukota Luanda South, na vile vile Mheshimiwa Pole kutokea kule Maungo, bila kumsahau Zakaria. Shughuli hii bila shaka ya leo, baada tu ya mheshimiwa kuweza kufungua rasmi, tutakuwa tunaelekea uwanjani haraka haraka, maanake pia hali ya anga si nzuri sana. Hali ya anga sio nzuri sana. Pia yuko pale Isaya kutokea kule Siandumba, kijana ambaye kwa kweli namfahamu sana. Asante. Basi muda wowote pia yuko pale kijana wa hapa.
Kwanza kabisa tupeane pole zetu kwa kufika tumechelewa kwa sababu ya kazi ambapo ilianzia mahali pengine. Bali na hayo, leo ni siku muhimu sana sisi kama Wanalwanda kwa sababu tunateua siku ya kwanza kuanza michezo zetu za mwaka huu katika Luanda CDF. Mwaka jana tembea, mwaka natarajia kwamba pia atafanya vema. Tunaona kwamba ni vema mwaka huu tukue hapa Kwiliba ambapo ni Luanda South, manake mwaka jana tulianzia kule Songo ambapo ni Wemilabi. Next year tutaanzia sehemu nyingine so that we rotate this activity. Kafa United ambao ni home ground siku ya leo, Ebusiraro FC ambao wanajulikana vizuri sana. Basi we wish you the best as you flag off today. And for the officiating officials, all I want to pray for, let us have fairness. Timu ambayo itashinda ishinde kwa haki. Si namna hiyo kwamba timu ishinde kwa haki. Sisi pia kama mashabiki tazidi kuangalia kuona kwamba may the best team wish. And therefore, with that in mind, I officially launch Luanda NGCDF Sports for the financial year 2022, 2023, 2024. Thank you so much.
Makofi mazuri, makofi mazuri mabibi na mabwana. Kwa sasa naomba tu kwa heshima mheshimiwa ataweza kupokea ule mpira. Nafikiri ataweza ku haya, ishara hiyo, fair play ile. Asante sana. Acha marefari ndio hiyo basi. Timu ya Ebusiraro inasalimu timu ya Kafa. Namuona pale Buliro tabasamu kweli kweli. Wakati wowote mheshimiwa atakuwa anaupiga ule mpira juu, lakini pia atakuwa anashiriki picha ya pamoja, atakuwa anashiriki picha ya pamoja kwa upande wa timu zote mbili ili tuweze kuweka kwenye makavazi na hali kadhalika kuweka kwenye ukumbusho ule, manake Luanda constituency ambapo atakuwa anaupiga ule mpira juu.
Line up, line up.
Pia namuona yuko pale Omoro,
Chonjo.
Josephat Mayanja, bila kumsahau Mheshimiwa Peter Alukuta, namuona yuko pale, na pia yuko pale Isaia kutokea kule Esandumba.
Ishamaliza.
Kazi nzuri. Haya basi, ni maandalizi tu, maandalizi tu msikilizaji, wakati wote mheshimiwa atakuwa anaupiga ule mpira juu. Pia yuko pale Justin Samba, mtangazaji mwenzangu. Wanashiriki picha ya pamoja. Hii nikizungumzia Mheshimiwa Dick Ashton Maungu kwa pamoja na FKF Josephat Mayanja. Nafahamisha kwamba timu ziweze kujiandaa. Police FC, timu ya vijana ile ambaye ni mzaliwa wa hapa Luanda South Ward kwa jina la Auki.
Akuja karibu.
Nafikiri mnamfahamu sana wale ambao ndo ama fans ama ukipenda wafuasi wa soka katika eneo hili la Luanda South Ward. Na.
Sisi kama wazawa wa eneo hili la Luanda South tunashukuru sana kwa manake mheshimiwa aliweza kuchagua eneo hili liwe ndilo linalotumika kwa uzinduzi rasmi wa ule mpira. Makofi yako wapi ya mheshimiwa? Kazi nzuri. Pepeta vizuri kabisa. Piga ule mpira juu, makofi yako wapi?
Kumbuka.
Naam.
Funga kitu kizuri kabisa.
Bunge wa Luanda Mungu. Haya. Ingia pale mzee mzima. Katika ngele anachukua pale ni Buliro. Anakabwa pale Buliro. Wanaanza kwa ngele la kushoto. Anachanja kwa uzuri tena mwenzake mte John Namale. Bruno Mziri kutoka ya kwenda kurusha ni Namale John. John Namale anarusha haraka haraka. Chanja mkwaju mtoto mwenzake Jirongo. Joseph Jirongo anakabwa kweli kweli hapa na Mahuka. Mahuka anacheza vizuri. Chanja kwake Indieka. Indieka ananyang'anywa, pokonywa ule mpira. Piga kile kizuri hapa kijana huyo beki mstarabu Ambrose Mahuka. Hakuna mtu. Anakimbilia pale nani huyu Omuhango kwake Jirongo. Jirongo anacheza kwake nani yule Stanley kwake Jirongo. Jirongo anaingia kwa kula kushoto. Piga kule kizuri kosa kumakinika ndio uchafu ule. Muite Charles Onyango. Bruno Zidi Jirongo maarifu unatoka nje. Anaangalia rusha wapi? Ambrose Mahuka cheza vizuri kabisa, wanaingia mzima mzima. Anashuka na Bakwe kwake India ka Samson kaba kweli kweli. Chukua pale ni Omuhango Abili Muhango anachanja mbele kwake nani huyu? Geresha. Wanaingia mzima mzima. Nani huyu? Anaingia nani? Washington Otieno. Otieno piga goalkeeper na nyaka. Aliingia mzima mzima pale Washington Otimo. Wanaanza tena, anakimbilia pale ni Jeremy na Bakwe Amos na Bakwe kwake Michael Ambrose kwake Indieka Samson Indieka kwa goli kushoto, Indieka mfano zidi, bila shaka huko nje itakuwa ni goal kick ile. Alicheza vizuri sana hapa Samson Indieka. Anakwenda kwanza goalkeeper mwite Meshak Onyango. Meshak Onyango kama ndio muasili ni kwamba dakika zinazidi kushanzuka. Kipindi cha kwanza 0 Kafa, timu ambayo uwanja huu ni uwanja wa nyumbani, goli 1 Ebusiraro. Golikipa anatoka, piga goli, hatari, gol! Piga bao safi hapa John Namale. Mwenzangu anazungumzaje ile bao la John Namale? Manake alibaki peke yake akapiga goalkeeper ule chenga. Atajilaumu mwenyewe pale mabeki wale. Kafa 0 Ebusiraro mabao mawili.
Pale imekuwa ni goalkeeper ameweza kucheza vibaya, ameweza kutokea kwanza mapema kabla mpira kutukuingia kwenye mstatili. Sasa
pale kwa goalkeeper Shanzoka Yosa Meshak Onyando. Onyando anaangalia chanja wapi? Chanja mkwaju. Leta kitu kizuri katikati mwa uwanja kwake kijana ni mwite nani? Ochengwa. Leta lakini bado kata hapa ni Charles Onyango. Kosa kumakinika Kafa. Anachukua pale Ochengwa Benadi. Angalia chanja wapi kwake Boniro. Cheza soka safi kwake Michael Ambrose. Michael Ambrose anajaribu kumtocha mwenzake India lakini bado. Wanaanza chukua pale Jirongo. Kosa kumakinika. Na Bakwe Bruno Zidi unatoka nje na kula kurushwa hapa. Anarusha haraka haraka kwake Amos. Amos anaregesha kwake 13 hapo Mahuka Ambrose. Ambrose dakika anashuka hapa 25. Mia hapa Otundo Joseph.
Mambo mazuri kabisa hapa. Anazidi kutesa kweli huyu kijana Jirongo. Nikimwona Alex Muge yule engineer anacheka kwenye touchline, kisha anaangalia kushoto anasema ah. Nikimwona Joel Opija anasema ndio mambo bado. Nikimwona yule Sami Ojunga ananiambia basi ni mvua ya mabao tu. Haya, wacha tuone inakuwaje, manake ile touchline ya ile timu ya Ebusiraro wanazidi kufanya kweli kabisa kuhakikisha kwamba yule Jirongo anapatiwa ile motisha. Wanapiga hapa Kafa wanapanda kisigino kinakataa, mpira unatoka nje, inakuwa ni mpira wa kurusha faida ya timu ya Kafa. Anakuja kushika haraka Ambrose. Ambrose anamwangalia mwenzake hapa, Anaangalia apige wapi, kitu kizuri hapa, wanajibu, anaingia huyu kijana Jirongo, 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 Jirongo anakuja wapi? Jirongo kijana matata sana huyu Jirongo, anakuwa amefanya madhambi hapa. Inakuwa ni mpira wa ikabu sasa. Mpira wa ikabu anakuja kwanza, ni huyu mchezaji wa timu hii ya Kafa, anapanda juu kwa juu kabisa, wanapanda hapa, anaruka kwa kichwa katikati ya uwanja, wanajaribu kubishana hapa, anapita juu kwa juu, jezi nambari 10 huyu Osochi Michael. Michael Osochi anapanda, Michael anaingia, Michael anapiga pasi nyerezi kumwangalia mwenzake, wanapoteza. Haya, wanakuja kuanza hapa, jezi nambari 15 huyu Nabakwe Amos. Amos, Amos wanapanda juu, wanaangalia pige wapi, anapanda Mr Bendi hapa, anakuja kuondoa kwa kichwa kijana huyu Ambrose. Wanapiga hapa sasa, wanapanda ni Kafa. Kafa wanazidi kuinuka huku, referee anasema hakuna kitu hapo, muendelee, piga, play on. Wanaendelea huko, wanapiga kule, lakini wapi, mpira unatoka nje, inakuwa ni mpira wa kurusha, faida ya timu hii ya Ebusiraro FC. Wanatesa hapa. Asante sana engineer. Mambo mazuri sana. Asante sana daktari wa meo. Yule daktari wa ng'ombe ananiambia yuko area. Asante sana, kazi yako tunatambua sana. Asante sana Papa Omwicha. Ananiambia hali ya usalama iko sawa kabisa. Mambo mazuri, Papa mwenyewe yuko ndani hapa. Mambo mazuri. Watakuja kwanza hapa ile ikabu. Kitu kizuri sana. Watakuja kwanza hapa jezi nambari 6 timu hii ya Ebusiraro, muite Ochingwa Bernard. Bernard Ochingwa. Anaitwa Bernard Ochingwa. Anaangalia pige wapi, anawatazama wenzake kisha wanakuja kupiga hapa kitu kizuri. Unatafuta Jirongo lakini ile mpira inakaa hafifu, goalkeeper anasema changu hiki. Wanakuja kuanza juu kwa juu sasa. Wanapanda hapa, anaangalia ingia wapi? Hawa ni Kafa. Anaingia kwa kichwa na bisho kabisa, lakini mpira kwa mwingi unatoka nje. Inakuwa ni goal kick faida ya timu hii ya Ebusiraro. Mashabiki hapa kiasi cha haja. Hali nzuri, hali ya anga kidogo inataka kunya lakini imetulia. Mambo mazuri. Ndio nakwambia hapa, kama ndio unaingia basi asije akakwambia mtu kulipigwa hapa na uzinduzi wa kombe hili la NGCDF Luanda. Manake inakujia kwa mara ya kwanza kabisa katika maeneo haya, uga huu wa Hwiriba Grounds. Hakuna kwingine. Kuja kupiga hapa jezi nambari 12 sasa. Anabadilisha huko mita bendi vizuri, anapanda kupanda sasa. Mwite Amukayo, anabadilisha huko goalkeeper anashika, anasema changu yake. Mwite Timothy Okelo. Timothy anapiga kule juu kumwangalia mwenzake lakini anamkosa huyu jezi nambari 2 huyu. Mwenzake mwite Indiaka Samson. Haya, wanazidi kupanda. Anaangalia apige wapi? Chekecha ya kwanza, chekecha ya pili, anabadilisha mita bendi katikati ya uwanja akiwa ametulia kabisa tuli. Hawa ni wana Ebusiraro. Anaangalia piga wapi? Anachekecha ya kwanza, chekecha ya pili kwenye mguu lake la kulia. Angalia piga wapi? Anapanda juu hapa. Anainuka jezi nambari 14 sasa huyu. Anaingia vizuri Kafa, mwana Kafa. Anabadilika huku. Anataka kulala Manuel, anakatazwa hapa, anasema hapana, hapa huwezi. Anapiga kule juu, mpira unatoka nje, inakuwa ni mpira wa kurushwa sasa. Asante sana Alex Muge. Unasema mambo ni mazuri. Anasema mwaka huu basi sisi tutatesa tu hivi. Huyo ni mwana Ebusiraro wakiwa na Joel Opija. Siku zote mwalimu huyu kijana mzuri sana, kijana muungwana huyu. Haya, wamepanda mitabendi hadi wakaja hapa maeneo ya Hwiriba kuhakikisha kwamba wanatoa ushindi. Jirongo, Jirongo, Jirongo. Huyu ni Jirongo. Huyu ni Jirongo. Jirongo anatisha. Jirongo piga! Wapi goalkeeper anatoka anasema changu hiki Timothy Okelo. Timothy Okelo anapiga juu juu hapa, anaondoa kwa kichwa. Beki mstaarabu Aston Picha. Aston anapiga huku kule juu, anasema hiki kiondoke hapa. Abili Omugayo anasema itoke. Huyo ni Omugango kumtafuta huyu Jirongo, anamkosa mpira anatoka nje. Itabidi wajitume sana timu hii ya Kafa. Itabidi wajitume sana timu hii ya Kafa. Anakuja Jirongo. Jirongo anatesa, anapatiana pasi Jirongo. Jirongo anageuka, anapiga huko katikati, wanapanda juu mtabidi jezi nambari 6 sasa. Wanaangalia apige wapi? Hawa ni Ebusiraro Atenas Musungu. Anapiga wapi? Anapatikana ameotea hapa. Anapatikana ameotea hapa. Anapatikana ameotea hapa. Amejenga kibanda kwenye ardhi ya wenyewe bila idhini. Anaulizwa uko una cheti? Anasema sina cheti mimi. Basi yule Andrew Polo anamwambia tutapima hapa. Andrew Polo, kumbuka fainali itakupigia tarehe 26 mwezi wa Disemba. Fainali itakuwa kubwa sana Disemba hiyo. Wale ambao wanatokea Mwaya mnaambiwa kwamba tarehe 21 basi maeneo yale ya Luhobe watakuwa wanazindua rasmi. Asante sana mwakilishi kutoka Mwaya Unaniambia uko ndani ya nyumba tayari kuona vile mambo tunafanya hapa, ili tarehe 21 uweze kufanya kweli maeneo ya Luhobe kule maeneo ya Muhaya bila shaka yote. Vile vile watu wa Hamisi wananiambia tarehe 24 basi tutakuwa vile vile tunazindua yetu maeneo yale ya Hamisi Stadium. Wanapiga kule shughuli vizuri, wanapiga, wanaangalia wapiga wapi, chekecha ya kwanza, chekecha ya pili, lakini inakataa. Anaenda anakubali, analala Manwar, mchezaji wa timu hii ya Kafa. Anaenda Manwar chini kwa chini kabisa, anamwambia mwenzake tafadhali, badilisha hoteli. Maana hapa hali si nzuri. Anasema sawa, mimi nitaenda kwa mama ntilie. Mambo mazuri, mambo matamu sana haya. Mambo mazuri sana. Anapiga huko mchongo kwenye guu lake la kulia, anapiga huku mbele sasa, anamwangalia mwenzake kama ndio unafika hapa, tunasema karibu. Kumbuka mbunge wa eneo hili Mheshimiwa Dick Aston Maungu yuko ndani ya nyumba, mbunge chapakazi kabisa, kakuzindulia miradi mbalimbali katika maeneo ya South. Ukitambaa tambaa hakuna mtu asije akakwambia. Piga pa ikabu hiyo. Anawekwa chini huyu Jirongo. Alafu anaibishwa nyumbani. Wanalambishwa, manake wanasema siku zote siku ya nyani kufa miti yote uteleza.
Bila shaka yote wanakafa wanapolambizwa bao la tatu, inakuwa ni fursa yangu presenter Mike mtoto wa kiume angalau kuweza kupaza sauti katika anga hili. Bila shaka inaonyesha tu kwamba mchezo huu vijana hawa jomba zangu waitwa na Ebusiralo FC kikweli wameshikilia sana tu kuhakikisha wanaweza kuondoka na nono katika siku ya leo. Ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, kumbuka kwamba hii ni michuano ambayo ni kwa hisani yake Mheshimiwa Dick Aston Maungu, mbunge eneo bunge la Luanda mjini, bila shaka mbunge eneo bunge hili la Luanda ambaye anatuwakilisha katika bila shaka bunge la kitaifa. Siku chache zilizopita mbunge huyu nikamwona katika mitandao ya kijamii akiwa kule jijini Manchester, na siku ambayo aliondoka kule Manchester akapokea ushindi, na pia amekuja hapa. Tunaona timu ya Ebusiralo inazidi kujifanya hatari kule gogo, lakini goalkeeper yule anachukua bila wasiwasi wote, Mwite Mwishak. Kumbuka kwamba timu ya Ebusiralo nikikupa tu taswira yake kidogo ni kwamba hawa ni mabingwa watetezi wa kombe la Credo Faster ambalo lilifanyika pale Mumboa. Haya, wacha tuendelee na soka. Anakuja pale mwanakafa, pokea kile kitu vizuri kabisa, jaribu kugeuza, lakini mwana Ebusiralo bado ndio ule sasa anaingia kidogo anawekwa chini kidogo hivyo, reference ama vipi? Ni kabu. Ikabu inachezwa hapa. Kumbuka kwamba kijana huyu nambari 7 mgongoni mwite Joseph Jirongo anafanya kweli kule. Joseph Jirongo anakuja kule, lakini referee anasema kwamba umejenga banda katika eneo hili la Luanda South bila kuuliza ambao wanahusika. Kumbuka kwamba mpenzi msikilizaji, timu hii timu zote zinaonyesha ukakamavu, lakini wana Ebusiralo wanaonyesha ukakamavu zaidi, manake wanasema kwamba utamu wa soka ni mabao. Goalkeeper yule mwite Okelo Timothy. Timothy anafyetua fataki ile katikati ya uga, anababatiza mwenzake, jaribu kumtafuta mwenzake, kichwa kinalia. Mara ya pili kidogo mwana Ebusiralo anamiliki kitu kile, ajaribu kumtisha mtu, anageuza, inakubalika wapi? Chenga maudhi na kataa. Acha sasa, ni safari ya wanakefa, anachukua kile kitu katikati ya uga pale, geuza mtu, mwite nani huyo? Chris. Chris piga kile kitu, Oscar. Oscar atafanya vipi? Ehe, atapata la kuvutia machozi, anapiga kule, unaondolea vizuri kabisa. Na beki mlinzi bado, lakini mtu anaenda chini, referee anasema kwamba ni ikabu. Ni ikabu mpenzi msikilizaji, na itakuwa inachezwa bila shaka yote na goalkeeper huyo Meshaka. Mwite Meshaka. Bila shaka anapiga pale safi zaidi. Haya, tuone itakuwa inachezwa vipi. Mpira unatoka nje, utakuwa unakurushwa. Unarushwa kuelekeza lango la wana Ebusiralo. Aenda kurusha 13 mgongoni.
Kwa faida ya wana Kafa mwite Ambrosa. Umanza mpenzi msikilizaji, apokea tena mwana Kafa, piga kile kitu wapi? Anapiga kule kwenye sebule, kuna mtu kujibu, kichwa kinaondoa mpira ule nje. Itakuwa ni kona ya kwanza. Itakuwa ni kona ya kwanza kwa faida ya wanakafa bila shaka yoyote. Utamu wa soka ni mabao, na tukitazama jinsi mambo yalivyo, Kafa nao pia wanatafuta bao la kwao kuona kwamba mambo yatakuwa vipi. Haya, vuta pumzi, hatua chache, piga kile kitu, kichwa kila go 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 go, ndolewa. Jaribu tena, sasa ni safari ya wana Ebusiraro. Geuza mtu, piga pale kitu safi, anakuja go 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 go, lakini referee anasema vipi? Banda limejengwa mpenzi msikilizaji. Leonida Hamisi hana masiara yoyote. Kazi ya kwake ni kuhakikisha kwamba sheria za FIFA zote zinafuatwa, yani kanuni zote za FIFA zinafuatwa jinsi inavyostahili, ya kwamba banda likijengwa inaondolewa tu. Maafisa kiusalama wanaondoa tu, na amefanya hivyo hivyo. Haya, piga kile kitu pale katikati ya uga mpenzi msikilizaji, na
Wakati huo nitakuwa napiga pasi nyerezi kwake Tunda Joseph aweze kuhakikisha kwamba kipindi cha lala salama kinapigwa vilivyo. Niite MC Samba siku zote na kupigia shughuli hii kote kote. Haya, ba mdogo huyu anakuja kurusha, anaangalia arusha wapi, anajipinda kama upinde, anarusha haraka, wanainuka. Hawa ni wana Kafa. Kafa anapiga kitu kule mbele kabisa, anasema apige wapi, wanapanda hawa ni Ebusiraro katikati ya uwanja, chenga ya kwanza, cheke cha pili, anakubali kuwekwa chini, anasema hapana, wanaendelea, play it on, referee anasema tuende kazi, tuende kwa piga pasi, communication inapotea, mashabiki wananungunika, piga kule, mpira unatoka nje. Atunda yako hizi.
Asante sana Samba kwa kazi nzuri. Aya basi wanapata nafasi nzuri hapa Kafa kwenye chake hapa tunababatiza hapa. Jamani tano mwite Wycliffe Akono. Piga laza na kona sheria pale sana haule. Hapa mwite Michael Osotsi. Refa anamlisha kadi sawia na jezi yake referee, maana ni njano ile. Ukiangalia referee wa leo nywele hazipo kichwani, rangi yake ni ya dola. Mimi rangi yangu mimi hapa mtangazaji Otundo Joseph, chemsha kunde mwaga supu chini. Haya, ikabu ile. Chanja kitu kizuri. Kijana mwite Akono Wycliffe. Anachanja vizuri, akikimbilia pale ni Osuka Chris. Kaba kweli kweli. Wanaingia mzima mzima ni vijana wa timu hii ya Ebusiraro FC. Bruno Zini unatoka nje. Hali kadhalika yuko hapa MCA kutoka pale la Luanda Township. Ana jezi nambari 4 mgongoni. Buda bana namna gani? Piga kitu ovyo. Mpira unakwenda msobe msobe unatoka nje. Ina Rusty G, mwimbaji wetu ambaye anafanya kazi nzuri kabisa katika eneo hili la Luanda. Haya, vile vile kuna mechi kwa nia ligi ile ya NSL ambapo timu yetu ya Luanda Villa inachuana na Diba Patriots. Kwa sasa hivi dakika 52, Diba Patriots 0, Luanda Villa 0. Haya, ite Musungu, lakini kidogo kipenga cha referee, referee anakipuliza pale. Haya, nasikia mashabiki wanazidi kufoka kweli kweli, mashabiki wa Kafa. Buliro, Oscar Buliro, Oscar Buliro, Oscar Buliro, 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 Buliro analeta namna gani? Amechange hapa Oscar Buliro. Ukimtajia Raila Manga anamfahamu sana. Haya, ukimtajia Oscar Alembi anamfahamu sana. Anaangalia vipi? Anamwangalia Buliro, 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 Buliro. Kaba kweli kweli Buliro. Mpira unazidi. Bila shaka uko nje unakuwa kurush bado hujatoka. Cheza vizuri sana hapa ni Osuka. Anawekwa chini hapo Osuka. Kunradhi, alikuwa ni kijana Michael Osotsi. Alichezewa ndivyo sivyo hapa na Nabakwe. Ukimwangalia Nabakwe ni mrefu kimo cha twiga. Amekula akabakisha, umbo limekubali, rangi yake ni sawia na mtangazaji. Maana ni rangi ya maji ya kunde. Anaanza nani huyu? Jeremy na mgongoni, one touch na msikilizaji.
Nafikiri kwamba wako katika uwanja wa Ebusiraro pale wakifanya mazoezi vijana wa timu ya Ebusiraro FC. Ruka bila mafanikio. Chanja vizuri kabisa. Chanja kwake kijana mwite Nabakwe Amos. Oscar Buliro. Oscar Buliro. Oscar Buliro. Gol kona ile. Alicheza vizuri sana pale Oscar Buliro. Rafiki yangu ananiuliza kule Uingereza unashabikia timu gani? Mimi nami namfahamisha kule Uingereza timu ni moja tu. Timu ni Manchester United. Iwapo wewe ni shabiki wa Arsenal, Chelsea, Liverpool, inakubalika pia utaje timu yako. Haya, kona ile. Leta hatari gol! Namna gani golikipa anapiga mbizi na kunyaka. Alipiga leta kile kizuri hapa. Kijana huyu mwite Osuka Chris. Piga kichwa kizuri Daniel Ochieng, lakini goalkeeper
Chini mchezaji upande la Ebusiralo, basi tuone kama ataweza kuondoka ama wale wahudumu wa kwanza watakuwa wanamshughulikia pale, mpenzi msikilizaji, maana utamu wa ngoma burudani tosha. Jina langu Tajiri Maskini Kenya, at Baba Natasha, at Papa la Mabinti, msikilizaji, at Ambassador de la Rue na kati ya Advert Kenya. Nikumbuka basi hizi mechi zote zimeweza kuleta kwako kwa hisani kubwa ya shirikisho la CDF chini ya mheshimiwa wetu mbunge wa Luanda Bwana Dick Maungu. Twende kazi. Anaanza pale ngoma la msikilizaji, tuliza Ebusiralo 13 jezi, mwite pale jezi na mwite kijana Ubeki Mchumani. Anakataa tena katakata kumpisha vijana wa Kapa. Tuliza kwa Daniel Ochieng. Anatuliza kwenye lango la barabara. Nini? Anapiga kule lakini naona pale. Haya. Tuone itakuwaje pale mpenzi msikilizaji, anachukua pale goalkeeper, tuone DJ. Ni baadhi ya watu ambao wanatupia pale burudani hapa ndani ya Doti Sound. Anakula pale kadi la njano kama sijakosea. Na basi tuongoje tu tuone mambo itakuwaje. Kumbuka basi matangazo haya yote unayapata live kwa pale kwa ukurasa wa Facebook pale hashtag. Mpira kutoka nje tuwaje. Inakuwa pale ni goalkeeper, tuone itakuwaje na kwambia utamongo burudani tosha. Ikiwa bado vijana wa Ebusiralo wanaongoza kwa magoli msikilizaji, ikiwa vijana wa Kafa bado 0 ndani ya kipindi hiki kipindi cha pili ndio Onye anachukua hatua moja mbili tatu hivi, anaangalia wapi? Pembezoni tulo wako katika uwanja, kichwa kimeenda shule na vijana wa Kafa, anakataa katika jezi nambari 10, mwita pale Shikilia Suka Usiku anatuliza matulinga, lakini ngoma inatoka nje. Mwita pale mchezaji wa Ebusiralo Mtoa Abili Mukango anacheza pale vizuri sana, mwita anajituma sana, anachukua pale Abili upande vijana wa Ebusiralo, tuliza kule katikati ya uwanja, kata la kwanza tena bado anakataa tena la pili, vijana wa Kafa wanatamba kule kumsaka ule beki mchuani, anakataa Ebusiralo kwenye lango yuko chini pale mchezaji msikilizaji, anaanza pale jezi nambari 5, mwita pale kijana huyu Amoza, tuliza tena jezi nambari 8, anaitwa pale Oscar Bwiro, anaangalia wapi, beba kule, offside kisha romeza katika eneo lake la hatari msikilizaji, anampisha pale goalkeeper mwita pale kijana Maisha Konyando, anampisha tena wapi kumsaka kule jezi namba nitoka na kujuza nani pale, anakwenda kuchukua pale ngoma ile kijana kafuga pale wazi, imekubalika msikilizaji, anampisha jezi 4, anampisha jezi 4 mwita pale Washington Emmanuel, Washington Emmanuel anachukua la kwanza la mwili, anangoja refa leo atamua vipi, anaangalia ke wapi, anampisha nani tena pembezoni kule, twende twendete, achela Rioki na kubali Pimpam 14 jezi Daniel Chenga Kapo anatamba, anampisha tena wapi, beka mchumana msikilizaji, na inua pale juu kwa juu, twende kule, nje, mpira kutoka nje. Asante sana Amope, wanasema jamaa kala kashiba tumbo baridi. Namna gani hapa anaanza namna gani msikilizaji, anaanza vijana wa Kafa tena pale 11 jezi, tuliza kule Matulinga kwenye loko la hatari, jezi nambari 6, mwita pale kijana huyo nani, mwita pale kijana huyu John, tuliza tena jezi nambari 6, kata la kwanza la mwili kwenye lawa nini, namna gani nakataa tena jezi nambari 7 ukuweza kuliondoka katika eneo la hatari, mwita pale Joseph Jirongo, Joseph Jirongo anachukua pale ngome kumpisha jezi nambari 6, kumpisha kwa jezi nambari 6, analeta nini, anakataa tena kule wapi, jezi nambari 8, nipe nikupe kwenye lango la timu la vijana wa Ebusiralo, anachukua anaingia moja kwa moja mzima mzima, mpira kutoka nje, anachukua pale ngoma ile kuelekeza timu ya lango la vijana wa Ebusiralo, jezi nambari 8 Mgongoni mwita pale kijana huyu Oscar anachukua pale ngome ile kuangalia anaweka wapi, anampisha mwenzake 14 jezi, mwita pale kijana huyo Daniel Ochenga. Ochenga anabirika kumpisha pale mchezaji Daniel Ochenga. Ocheng bado pembezoni kule, lakini vijana wanapiga pale, kifua kimekubali, piga kule, Oto inakubali. Msikilizaji, kichwa kimeenda shule, ajaribu kwa vijana wa Kafa kwenye lango. Nini hapa? Sikiza kule kona inaletwa msikilizaji. Sikiza kule kona inaleta goalkeeper. Amesema chakula chake msikilizaji hapa ndio kama ngoma burudani tosha tena. Mwita pale kijana Maisha Konyando. Maisha Konyando yuko chini. Refa anauliza kwani kuna nini kinafanyika maana inapaa juu kamtampa juu angani utakuja kwa nyani ya mgonda. Tuliza vijana Ebusiralo 11 jezi. Anakata la kwanza la mwili kwenye lango la vijana Kafa. Abla gaga gaga agaga agaga gaga agaga agaga nene ane gaga nini namna gani anakataa tena wapi katikati ya uwanja kwa msaa 11 jezi mwita pale kijana wa Musungu anakataa Musungu katika chenga la kwanza la mwili lakini mauza Chelario kinakubali anaweka vijana wa Kafa kule katika uwanja msikilizaji anakata tena nipe nikupe pembezoni tiki taka nini nani wapi namna gani anakata tena msikilizaji kuweka kule katika uwanja nipe nikupe anawetoa 11 jezi mwita pale kijana Musungu anatuliza kule kwa msaka jezi 9 wanakataa kule katika vijana wa Kafa yuko chini pale mchezaji msikilizaji utaunga burudani tosha manake msikilizaji kumbuka basi mimi naitwa tajiri maskini nitakuwa nampisha mwenzangu haraka haraka basi ili aweze kuchukua nafasi ili aweze kuendelea na matangazo. Mwenzangu mko tayari? Basi asanteni sana, jambo na karibu.
Basi asante, asante, kazi nzuri kijana umefanya. Basi hadi sasa hivi ni kipindi cha pili, lala mkono buriani, ambapo Ebusiraro wanazidi kuongoza mabao 3-0 dhidi ya timu bila shaka ya Kafa. Mimi niite Otundo Joseph the Super MC, matangazo yakiwa ni uzinduzi rasmi wa kombe hili la CDF eneo bunge la Luanda mwaka 2023 chini ya usimamizi wake Mheshimiwa Dick Ashton Maungu, mbunge wetu mchapakazi eneo bunge la Luanda. Aliyeingia kidogo sijaona ile jezi yake nambari mgongoni. Wanaingia Kafa, piga gol, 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 kosa kumakinika. Haya, goalkeeper Meshak Onyando. Meshak Onyando anaanza kwake Emmanuel Washington. Emmanuel Washington kwake Jirongo Joseph. Jirongo chukua pale kenda mgongoni, muite Chris Asu kwake Jirongo. Anakaba kweli kweli hapa Jirongo na kijana mwite Wycliffe Ogendo. Chanja mkwaju na kipa kuna Mzobe unatoka nje. Refa anashinda mpira kurusha kuelekeza upande wa vijana hawa wa Kafa. Na iwapo kuna kipawa cha kutangaza soka njoo tu, takabidi kipaza sauti, manake hata sisi tulipewa. Nakumbuka nikiwa katika chuo kikuu kusomea masuala haya ya utangazaji kabla niingie redioni. Hapo kwa kweli kazi hii sikuwa naifahamu. Nakumbuka nikiwa pale Maseno Polytechnic, nikiwa katika shule ya msingi ya Ekwanda, yule tulikuwa tunamuita Kwega na mwalimu Rimba walikuwa wananikabidhi kipaza sauti. Leta goalkeeper anafanya kweli. Goalkeeper huyu Meshak Onyando anaruka juu na kufanya kweli, wakati ambapo referee anamaliza mchezo.